Hivyo walifurahi sana, maana walihisi kwamba wameshafika. Walipanga jinsi ya kuzitumia mali zao bila mimi kunihusisha hata kidogo. Hivyo nisingeweza kupata hata shilingi 100 kwenye ile hela. Kumbe wale watu waliouziwa vile vitu walikuwa ni matapeli, na wakapanga mikakati ya kutuma majambazi ili waje kutuvamia pale nyumbani. Sasa kipindi wote tupo sebuleni mida ya saa 3 usiku, tulishangaa kuona majambazi wanaingia ndani wakihitaji kupewa ile milioni 60 ambayo shangazi na hawara yake walipewa. Hawara yake shangazi akawadanganya kwamba, ndugu zangu, pesa ziko benki, hatuna pesa yoyote hapa. Jambazi mmoja alimpiga hawara yake shangazi teke, akamwambia kwamba usijaribu kuongea chochote, na kama unataka kufa tuletee ubishi. Shangazi akasema kwamba mume wangu, tuwape pesa tu, wanaweza kutuua hawa majambazi. Jambazi mmoja akasema, oh, kumbe pesa zipo ndani, sasa tunahitaji pesa zote hapa. Hawara yake shangazi akawa mbishi, hahitaji kabisa pesa ichukuliwe. Ndipo kwa hasira wale majambazi wakaanza kumpiga sana, na kuna jamaa mmoja alimpiga sana hawara yake shangazi mpaka akaishiwa nguvu kabisa. Mimi hawakutaka kunigusa, maana walijua sijui pesa iko wapi kabisa. Shangazi na hawara yake walipoona wanaendelea kuumia, hawakuwa na jinsi, ikabidi walete ile pesa kama ilivyo. Ndipo wale majambazi wakawaacha pale wakiwa na maumivu sana. Kumbe hao majambazi ndio hao hao waliompiga marehemu mjomba wangu kipindi anamtafuta mimi na bibi kipindi cha nyuma. Hali iliendelea kuwa mbaya sana pale nyumbani, na tulikuwa tumebakiza siku moja tu tuondoke. Shangazi akaanza kusema kwamba siwezi kukubali nyumba yangu ibebwe, siondoke hapa. Hawara yake akamwambia kwamba mke wangu, hatuna chetu hapa, inabidi tu tuondoke, maana hata hati miliki ya nyumba tumeshawakabidhi, hatuna jinsi, itabidi tujiandae tuondoke hapa. Nikawaambia kwamba niliwaambia msiuze nyumba, ona sasa tutaishi wapi tena? Au ndo tutaanza kutengana mmoja mmoja? Sasa wale watu walionunua nyumba walipokuja hawakutaka maelezo, ila walichohitaji ni sisi tuondoke na kuachia mali yao. Shangazi alianza kulia akihitaji kusamehewa, lakini hawakumuelewa. Ila msaada waliotaka kumpa shangazi ni kuwa mfanyakazi wa ndani ili awe anawapikia na kuwafulia nguo zao. Shangazi akaona ni aibu, ndipo tukaenda wote kukaa kwenye chumba alichopanga hawara yake shangazi. Maisha ya pale yalikuwa magumu zaidi, maana kila siku mwenye nyumba alikuwa anagomba akihitaji kodi yake, na sisi pesa hatukuwa nayo kabisa. Shangazi alichoka kabisa na maisha, ndipo akaamua kumtafuta Mama Ana ili aweze kumsaidia. Akamwambia kwamba Mama Ana, shosti yangu, naomba msaada wako, maana sasa hivi nina hali ngumu ya kimaisha. Mume wangu katoroka na kuniachia majukumu yote. Huwezi amini, hapa nilipo sina hata mia. Nisaidie besti yangu. Mama Ana akasema, shoga, mimi nilipofukuzwa na mume wangu nilikuomba unisaidie ukakataa. Sasa kumbe kweli malipo ni hapa hapa duniani, shoga yangu. Leo na mimi nakukataa. Halafu usimsingizie mume wako kwamba ametoroka, huo ni uongo. Taarifa zimeshazagaa. Mume wako amekufa na umeshirikiana na hawara yako kumuua. Hakuna asiyejua hizi taarifa, shoga yangu. Na mnasadikika kwamba mmemtupa kwenye lile shimo kubwa kule Mwembeni, na ndio maana kuna harufu sana pale. Shangazi aliziba uso wake, maana hakuamini kama siri yake ingejulikana. Kisha akasema, shosti yangu, sasa hivi nina mawazo sana shoga yangu, sina hela ya kula, naomba msaada wako. Mamana akasema kwamba kamwombe hawara yako pesa shoga yangu, na mwaka huu mbona mtakonda na mtaisha, maana tayari mna virusi vya ukimwi, muda wowote ule mnaondoka duniani. Bora yangu mimi nakula vizuri na natumia dozi yangu vizuri. Shangazi aliona kama anaendelea kuumia, maana siri zake kubwa zinajulikana. Ndipo kutokana na mawazo mengi mno kichwani mwake akaamua kujihusisha na masuala ya ulevi. Tulijaribu sana kumzuia ili aachane na masuala ya pombe, lakini hakutuelewa. Sasa huku nyumbani, huyu hawara yake shangazi alishikwa na malaria, ilimtesa sana pale nyumbani, na kibaya zaidi alikuwa anakataa kula chakula. Tulipoona anazidiwa, ikabidi tumpeleke hospitali, ila hatukupata huduma, maana Walihitaji pesa na sisi hatukuwa na kitu chochote. Wakati tumelala usiku, hawara yake shangazi akaanza kuongea maneno ya kusikitisha sana kwamba nisamee Nelson, nilikufanyia makosa sana, tulikutesa sana Nelson, niombee msamaha kwa mjomba wako, niombee msamaha kwa bibi, maana bila sisi wasingefariki. Nilimuua mjomba wako kwa mkono wangu mwenyewe, nafsi yangu inanisuta kila muda. Nikamuuliza swali, kwa nini ulimuua mjomba wangu, lakini alifanya kosa gani? Hawara yake shangazi kipindi anaachama mdomo wake kunijibu, alizidiwa zaidi, akanishika kwa nguvu mikono, kisha akafariki hapo hapo. Shangazi yangu aliona dunia yote chungu, alitamani kujiua. Nikamshikilia na kumpa moyo, akasema, tutaishi wapi jamani? Tamaa zimeniponza, leo nimewapoteza wote. Mume wangu angekuwepo nisingeteseka hivi, tusingelala njaa hivi. E, mume wangu nisamee, nisamee Nelson, nilikufanya usisikie wala kuongea kwa sababu ya tamaa. Nimeathirika na magonjwa sababu ya tamaa. Nimemuua mama yangu sababu ya ujinga wangu. Nitaenda wapi mimi? Shangazi aliongea maneno hayo na siri zake zote kwa sababu alikuwa amelewa na alizani kwamba pombe ndizo zinaweza kumpunguzia mawazo yake, kumbe zinamwaibisha. Ilifika mpaka asubuhi tukiwa tumelala na mwili wa marehemu, maana hakuna hata mpangaji mmoja aliyekuja kutuona. Maana hawara yake shangazi alikuwa na tabia mbaya, yaani yeye hatembelei wagonjwa, haendi kwenye misiba na hakuwa na ukaribu wowote na watu wenye matatizo. Hivyo alipokuwa anaumwa hakuna hata mmoja aliyekuja kumjulia hali na hakuna hata mmoja aliyekuja kwenye msiba wake. Do, nilipata kazi kubwa, maana hata msaada wa kuchimba kaburi hatukuwa nao. Ikabidi niende kuomba msaada polisi ili wanisaidie lile swala la kuzika. Kweli nilisaidiwa mpaka akawa amezikwa makaburini, ila nilishangaa maana hakuna hata mtu mmoja aliyekuja zaidi ya shangazi na mimi. Ndugu zake nilikuwa siwafahamu, hivyo nikaamua kuomba msaada wa serikali. Shangazi aliendelea kunywa sana pombe na alikuwa akifika kwenye vibanda vya pombe, wanaume wa watu wanamnunulia pombe kisha wanatembea naye kimwili mpaka akazoea, maana hakuwa na jinsi, kwa sababu hakuwa na pesa ya kulipia pombe zake. Siku moja nzuri ya kifo cha kisu, ambapo nilianza kulia nikisema kwamba naogopa bwana, mimi naogopa kulala na marehemu, halafu nimechoka kufiwa. Naombeni msaada ndugu zangu, nisaidieni, mimi siwezi kuzika mwenyewe. Jibu ambalo alinipa lilikuwa baya sana, kwamba kaka, sikiliza, ingekuwa amekufa mtu mwingine huu mtaa wetu tungesaidiana kuzika, lakini huyu mama huyu hatujawahi kumwona kwenye msiba wowote ule zaidi ya kukutana kwenye sherehe na sehemu mbalimbali. Hivyo yeye kafa, hatuwezi kuonyesha ushirikiano wowote ule, ajizike mwenyewe. Da, nilimwangalia marehemu shangazi yangu nikakumbuka mabaya yote aliyonifanyia, ndipo nikapanga kukimbia na kutoroka ule mtaa usiku ili nisiendelee kuhangaika na msiba wake, maana sikuwa na hata senti na sikuwa na msaada wowote ule. Ukweli, ilipofika usiku nikaandaa vitu vyangu ili nitoroke, ili nihamie sehemu nyingine na niachane na mambo ya kuzika, maana niliwaza kwamba ndugu na jamaa wakisikia harufu ya mwili wa shangazi watamzika tu bila kupenda. Nilichukua mashuka ya hawara yake shangazi aliyoyaacha, nikaufunika ule mwili wa marehemu shangazi, huku machozi yakiwa yananitoka. Kabla sijatoroka nikasema, shangazi yangu, naomba unisamee kama nitakuwa nimekuudhi. Juzi tu nimetoka kumzika yule bwana wako kwa mateso na shida. Leo tena wewe umekufa, mimi nakuzikaje na sina hata shilingi mfukoni? Jamii yote imewakataa kwamba mlikuwa ni watu wa kujitenga, hivyo sina msaada kabisa, sina jinsi, itabidi niondoke tu. Kama wakikuonea huruma basi watakuzika. Sasa wakati naondoka, simu ya shangazi ikaita. Nilipopokea, aliyepiga akakata. Ndipo nikapata wazo kwamba nimpigie baba yake mzazi shangazi, labda angeweza kuja kunisaidia katika mazishi ya mwanaye.
Nilipopiga simu akapokea mtu mwingine, nikamsalimia kisha nikamuuliza, "Halo, nilikuwa namhitaji baba yake mke wa mjomba, maana shangazi amefariki hapa na nipo mwenyewe, hakuna mtu yoyote wa kunisaidia." Yule jamaa akasema, "Da, kijana, kwani huna taarifa huyo mzee alishafariki muda mrefu sana kwa presha? Yaani mpaka tushamsahau sasa hivi. Na hii simu yake naitumia mimi maana alifariki mikononi mwangu. Sasa watu wakipiga nawapa taarifa kuhusu kifo chake." Sikuwa na jinsi, nikakata simu kisha nikalala ndani, nikaacha kutoroka. Asubuhi ilipofika ikabidi niende mpaka kwa mama Ana ili nimwelezee, huenda angenisaidia. Ila nilipomwambia akasema kwamba, "We Nelson, wewe hebu punguza huruma. Huyo mwanamke alimuua mjomba wako na akamtupa kwenye lile shimo kubwa kule la kule Mwembeni. Hivyo na yeye ungemtupa humo humo ili hata mzimu wa marehemu mjomba wako upumzike kwa amani." Yale mawazo niliyaona mabaya, ikabidi niende kwa mwenyekiti kumwelezea hali iliyonikuta ili aweze kunisaidia, maana nilikuwa naogopa sana kulala na mtu aliyekufa ndani. Niliumia zaidi maana nilikuta mwenyekiti anaumwa sana, hivyo asingeweza kunisaidia kabisa. Nilihisi dunia yote ni chungu, maana hata chumba nilikuwa nimeanza kukiogopa, na polisi niliogopa kwenda, maana nilihisi watanihisi mimi ni muuaji. Kila siku naomba misaada ya kuzikiwa ndugu zangu. Siku ya pili iliisha bila mafanikio yoyote yale. Kibaya zaidi, mwenye nyumba alikuwa ananigombeza kila siku akisema, "Hivi nyie watu mmeniona mimi kama msaada wenu eh? Kodi yangu hamlipi na mnakaa na mizimu yenu ndani. Hebu toa huo mwili ukauzike. Unanitia mikosi na laana kwenye nyumba yangu. Leo usipotoa huo mzigo wako huko ndani na kufukuza nao, maana hakuna atakayekubali kupanga hicho chumba wakijua kwamba kuna mtu amekufa humo." Da, nilijaribu sana kuomba vijana wa pale mtaani japo wanisaidie, lakini sikufanikiwa. Ila kuna jamaa mmoja akasema, "Kaka, kwa upande wangu mimi nakuonea huruma sana ndugu yangu, lakini nikionekana na kusaidia tu nitalaumiwa sana na wananchi wenzangu, maana hao watu walikuwa na majivuno sana kipindi wana pesa na hawakujihusisha kabisa na wenzao kipindi wana matatizo. Hivyo jitahidi tu ukaombe nafasi pale makaburini umzike, maana hawa watu wa kijijini kwetu roho zao ni kama kutu, wakiwa na hasira wakiamua kitu huwa hawarudi nyuma na kusamehe." Nilitoka pale nikiwa na hasira sana, kisha nikarudi ili nibebe vitu vyangu nitoroke. Wakati nafika tu nikamkuta mwenye nyumba mlangoni na vijana wawili. Akasema, "Kijana, nimekuvumilia sana huyo mtu wako humo ndani. Sasa utambeba kichwani uondoke naye na utatoka hapa kwangu. Yaani nakuomba usirudi tena, hata nguo zako usichukue, nitauza kila kitu humo ndani, nirudishe pesa yangu ya kodi, maana naona nawadekeza bure tu humo ndani." Huwezi amini, wale vijana waliubeba ule mwili wa marehemu kisha wakanitwisha kichwani eti niupeleke mwenyewe makaburini kisha niuzike. Da, sikuwa na jinsi, ikabidi nifanye vile. Nilipofika pale makaburini nikaomba jembe kwa majirani wa pale. Kweli walinisaidia, kisha nikaanza kuchimba kaburi mwenyewe ili nimzike shangazi. Wale watu wa makaburini walinionyesha sehemu ya kuchimba na wakaniomba pesa, ila nililia mpaka wakanionea huruma, wakasema kwamba sawa, chimba tu kijana. Nilichimba mpaka mikono yote ikaniuma na nikiangalia shimo haliishi tu. Da, nilichoka mikono, nikaamua kumfikia shangazi hivyo hivyo, kaburi likiwa fupi. Kumbe mvua ilivyonyesha ilifukua ule mwili wake tena, ikabidi watu wa maeneo yale wachimbe zaidi. Mimi nilirudi pale kwa mama mwenye nyumba ili nimuombe msaada wa kukaa hapo japo siku moja, ila alikataa kata kata. Sikuwa na jinsi, ndipo nikaamua kwamba niwe nalala tu pale nje ya eneo lake. Kisha asubuhi nakusanya mchanga unaoletwa na mvua, halafu namuuzia yeye mwenyewe anajengea, maana alikuwa fundi. Baada ya miezi 6 nikiwa napambana, nikafikisha 30,000 mfukoni. Nilifurahi sana maana nilikuwa naiona nyingi sana, lakini isingetosha mimi kupata chumba na kuanza maisha yangu. Ndipo siku moja nikapata wazo kwamba niende kwa mama Ana ili anisaidie niweze kukaa kwake kwa muda.
Nilipofika pale nilichokiona ilikuwa ni maajabu sana, maana yeye na mume wake walikuwa wamezidiwa kabisa, wanaumwa sana. Ukimwi ulikuwa umeshawatafuna sana mwilini, yaani hawatamaniki kabisa. Nilipofika nikakuta Ana analia akisema kwamba mama, nina njaa, naomba chakula. Mama Ana alikuwa amekonda mno, aliishiwa nguvu, hata kupika hakuweza. Hivyo Ana alikuwa analia tu bila msaada wowote. Na ukimwangalia baba Ana naye mwili umeisha kabisa. Mimi niliwaomba kwamba naombeni mnisaidie nikae hapa kwenu, maana sina sehemu ya kuishi. Baada ya muda nitaondoka. Baba Ana akasema kwamba kijana wangu, natamani sana ukae hapa kwangu, lakini nadaiwa sana pesa za watu na wamesema wanakuja kuchukua hii nyumba. Mke wangu ameleta ugonjwa ndani, unatuteketeza vibaya sana. Nina mtoto wangu mmoja tu, atahangaika sana, maana ndugu zangu wana roho mbaya, watanitesea mtoto wangu. Naomba umchukue huyo mtoto ukaishi naye popote utakapokwenda. Akikua mwambie maneno niliyokuambia. Da, nilitamani kumkataa Ana, maana maisha yalikuwa magumu sana kwa upande wangu, ila sikuwa na jinsi, ikabidi nimchukue kisha nikatoka pale haraka haraka, maana sikutaka na wao wanifie mikononi mwangu. Mama Ana na mume wake hawakukaa siku nyingi, nikapata taarifa kwamba wamefariki dunia pia. Sasa mimi huku sikuwa na sehemu kabisa ya kukaa, bali nilihangaika na yule mtoto, maana nilijitahidi kufanya kazi kusudi Ana aweze kuweka chochote kile mdomoni. Sasa wale watu waliokuwa wamenunua ile nyumba ya mjomba walikuwa wanateseka sana mule ndani, maana shangazi yangu waganga walimpa uchawi mwingi, hivyo ile nyumba ikawa na mazindiko mengi sana. Hata kisu kilichomuua mjomba nilikifukia pale nje, hivyo hakuna mtu yoyote aliyeweza kukaa hapo, maana wale walionunua nyumba walifiwa na watoto wao. Walipouza ile nyumba kwa waliohamia wakafiwa pia. Hivyo nzuri ya kifo cha kisu, ambapo siku moja nikiwa nafanya kazi ule mtaa, nikasema ngoja niende humo ndani nikaombe maji ya kunywa, maana nilikuwa nimepakumbuka nyumbani. Halafu nilikuwa na kiu sana, ila nilishangaa mno kwa sababu sikukuta mtu ndani. Niligonga sana mlango lakini hakuna aliyefungua. Ndipo nikaamua kuingia ndani na kuangalia kuna nini. Da, sikukuta mtu hata mmoja. Kila mtu ameogopa nyumba kwamba ni ya kishetani. Mimi sikuchelewa, maana nilikuwa nimeshapazoea pale nyumbani. Ndipo nikakimbia haraka haraka kumfuata Ana ili tuishi pale, maana nilikuwa nimechoka sana kulala nje kwenye vibanda. Ana alifurahi sana tulipokuwa pale, hivyo na mimi nikaanza kupambana sana kutafuta hela ili tuweze kula na kusukuma siku mbele. Siku moja usiku nikiwa nimelala, nikaanza kusikia upepo, yani kama vile mashetani yanakuja. Da, niliogopa sana, lakini nikapiga magoti kumwomba Mungu anisaidie nisife. Mara ghafla nikasikia Ana analia chumbani kwake, yani kama vile anakabwa koo. Nikajua tayari hapa tumeisha. Kipindi sasa natetemeka, naogopa hata kumfuata Ana chumbani kwake. Mzimu wa marehemu mjomba wangu ukanitokea na kusema kwamba ninakulinda sana mwanangu, hakuna wa kukutesa. Hii nyumba ni yetu na hakuna atakayeweza kuishi hapa bila wewe kukaa hapa. Pale pale nikasikia Ana ameacha kupiga kelele. Watu walikuwa wananishangaa sana mimi kukaa pale, maana ile nyumba ilikuwa inaogopwa mno na ilitelekezwa kwa muda mrefu, hivyo watu walijua lazima sisi tutakufa tu. Maisha yaliendelea vizuri, maana nilikuwa najihusisha na mambo ya ujenzi ili tuweze kuishi vizuri na Ana. Siku moja nikapata wazo la kumwanzisha Ana shule ya msingi, maana Ana alikuwa mpole na muelewa sana, hivyo nikakapenda sana kale katoto. Sasa wakati naenda shule kuangalia nafasi ili Ana aanze shule, kumbe Ana alikuwa anachezea kibiriti chumbani, anawasha moto anazima, akiwasha njiti anaweka mdomoni anazima. Sasa wakati anafanya vile, kiberiti kikadondoka kwenye nguo kavu, moto ukaanza kutanda ndani, Ana akiwemo mule ndani. Huwezi amini, nyumba iliteketea, Ana akazidiwa na moshi. Alipiga sana kelele, ila watu hawakuja kusaidia, maana waliogopa ile nyumba kwamba ni ya kichawi. Kila kitu kikaungua mpaka nyumba ikabomoka.
Ana akafia humo humo ndani. Maisha yangu yalikuwa magumu sana. Ikafika hatua nikaona bora tu na mimi nife, maana sikuona tena thamani ya kuishi duniani. Ndipo nikapata wazo la kwenda duka la madawa ili ninunue sumu nife, maana nilifikiria sana yale maisha ya kulala nje, nikaona sio kabisa. Nilipofika dukani nikamkuta bibi fulani hivi anauza dawa. Nikamwambia, bibi, samahani, naomba unisaidie dawa ya kujiua, maana sioni faida yangu kabisa hapa duniani. Yule bibi akasema, hebu kaa kwenye hiko kiti kwanza tuongee. Nikakaa. Kipindi namsubiria aanze kuongea, akasema, kijana wangu, kwa nini unataka kuondoa maisha yako wakati wewe bado mdogo kabisa? Usione kama wewe una matatizo ukadhani ni wewe tu. Kila mtu duniani lazima apitie matatizo. Na usione watu wamenyamaza barabarani wanacheka tu. Wana matatizo yao mengi tu na wamekubaliana nayo. Nakuomba kijana wangu, ukitoka hapa kaa chini, tafuta maisha. Usijifikirie kujiua, ni dhambi sana hata kwa Mwenyezi Mungu. Na ukipambana utasahau matatizo yako yote. Itakuwa sio matatizo tena, bali zitakuwa stori tu. Unasimulia watu waliokukuta kipindi cha nyuma. Usinione hapa bibi yako. Mimi nilifiwa na watoto wangu wote pamoja na mume wangu kwa siku moja. Nilihisi dunia yote chungu, ila sasa hivi nimezoea na maisha yanaenda. Yale maneno ya yule bibi yalinipa faraja, nikaona hakuna haja ya kufanya dhambi niliyotaka kuifanya. Lakini nilipambana sana kutafuta maisha, ila sikufanikiwa kabisa. Maana nilianza kazi ya ulinzi kwa mama mmoja hivi, lakini alikuwa na roho mbaya sana, hata zaidi ya shangazi. Na nilikaa naye miaka 7 namfanyia kazi, ila mateso yake yalinichosha sana. Siku moja nilikaa nikawaza na kujishauri mwenyewe. Nikapata wazo kwamba nitoke ile sehemu, nisafiri kabisa kwenda jijini Dar es Salaam kutafuta maisha. Lakini nilikuwa naumiza sana kichwa. Je, nikienda Dar nitaishi wapi wakati sina ndugu wala rafiki yoyote wa kunikaribisha? Ndipo nikatafuta nauli ili niondoke pale. Wakati nataka kuondoka, nilipomwaga bosi wangu aliumia sana. Akaanza kusema kwamba usiondoke Nelson, nitakuongezea mshahara, baki kwangu, maana vijana wengine ni wezi, nikiwaleta hapa wataniibia sana vitu vyangu. Mimi nimekuzoea wewe na kuomba usiondoke Nelson. Nilifikiria sana, je, nibaki, lakini akili yangu ikakataa kabisa. Ndipo nikaamua kwenda kituo cha mabasi ya kwenda Dar es Salaam. Wakati nipo safarini, nilikuwa nimekaa na baba mmoja hivi tajiri sana. Maana kila basi lilipokuwa linasimama, yeye anatoa waleti yake imejaa kweli pesa, ananunua vyakula na kunigawia mimi pia. Nilimwelezea matatizo yangu kwamba naenda sehemu nisiyoifahamu na sina ndugu yoyote kule. Ila yeye alikuwa analala sana kwenye basi, hanisikilizi kabisa ninachomweleza. Safari ya Dar es Salaam ilikuwa ndefu sana na ilikuwa inachosha mno, maana nilishangaa basi linaondoka tu hata hatufiki. Hivyo tulikuwa tunalala na kuamka bado lipo njiani. Kipindi basi lipo katika mwendo mkali sana, dereva bahati mbaya na yeye kumbe alikuwa amechoka mno, hivyo ile stelingi yake ya gari ikahama, ndipo basi likaacha njia. Aliposhtuka akawa amechelewa tayari. Hivyo basi likawa linaenda mlimani, linaangusha miti, watu wanalia. Tulijibonda sana ndani ya basi. Kumbe dereva na yeye aliruka kutoka nje. Sasa basi lilipofika juu ya mlima kabisa, likagonga mti mkubwa sana, kisha likasimama. Kipindi limesimama, tukatulia wote. Kumbe tulikuwa juu ya mlima. Hivyo lile basi likaanza kurudi nyuma likibinuka. Da, sitasahau ile safari. Basi lilirudi nyuma na kubinuka mpaka chini kule tulipotoka. Damu zilijaa mule ndani, watu tulikuwa tunagongana. Baba mmoja alikuwa na familia yake mule ndani, walifariki na hakuna aliyepona zaidi yangu mimi na dereva aliyeruka. Lakini niliumia sana mwili, nilijaa na vidonda karibia mwili mzima. Ndipo magari ya hospitali yakawa yamefika na mimi nikajikuta nimefikishwa hospitalini bila kujua. Baada ya matibabu nikaendelea na safari ya kwenda Dar. Sasa wakati nafika Ubungo kwa mara ya kwanza, sikujua kabisa niende wapi, maana sikuwa na ndugu wala rafiki ninayemjua. Ila wakati nipo barabarani nikaona bango kwenye nguzo limeandikwa Kuna nyumba zinajengwa, hivyo kama wewe ni fundi au kama unahitaji kuwa kibarua, piga namba 0718840100. Sikuchelewa, nikapiga simu hapo hapo, maana ile simu ya marehemu shangazi yangu nilikuwa nayo mimi. Nilipofika kazini, watu wa Dar es Salaam walinishangaa sana jinsi ninavyopiga kazi kuwashinda hata wao, na nikaomba niwe nalala pale pale kwenye nyumba ili niwe mlinzi, kwa sababu nilifurahi, maana nilikuwa nalipwa vizuri kila baada ya kazi. Baada ya miezi 6 nikapanga chumba na nikabadilisha kabisa kazi, kisha nikaanza kuuza housing za simu. Siku moja nipo barabarani nikakutana na dada mmoja hivi anaitwa Violet. Huyu dada alikuwa anatafuta housing ya simu, maana cover yake ya simu ilikuwa imechakaa. Alinisimamisha na kusema kwamba samahani kaka, naweza kupata cover hii ya simu yangu? Nikamwambia simu gani? Akanionyesha simu, ila kwa bahati nzuri au mbaya nilikuwa sina hiyo cover, ila nikamwambia kwamba dada, nisamee tafadhali, nimeishiwa hizo cover, lakini kesho au leo jioni nikifata mzigo naweza kukuletea. Labda uniachie namba yako ya simu, mimi nikilipata tu nitakupigia tuonane ili ulifate. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia simulizi nzuri ya Kifo cha Kisu.